Black. Mwambie Santos.
Unaweza kuona madhara ya
Usipangiane. Unaziona picha zenyewe kaka?
yani anakumbana na changamoto ya moyo, kuvimba, anaweza akashindwa kutembea, kupumua kwenyewe inaweza kuwa kwa shida.
Vidole vimebadilika rangi kwa sababu ya tatizo la moyo ambayo amezaliwa nayo.
Ana miaka mingapi huyu?
Na miaka 4.
Miaka 4. Pole.
Akifanyiwa anapona kawaida, rangi ulimi wake sio ulimi kidogo, unaona rangi tofauti na kawaida mtu mwingine. Akifanyiwa ulimi unakuwa kawaida.
Ataendelea kucheza kama watoto wengine, na sasa hivi hawezi kucheza kama watoto wengine kwa sababu moyo unamlimit kucheza.
Tunakohoa na
Hata akitembea hapa hadi pale anakuwa kama amepandisha mlima, anakosa pumzi. Unakuta watoto wengi hata kama mkubwa miaka 5, 6, 7 anashindwa kutembea, anashindwa kufanya kazi zingine kama watoto wengine.
Hapa niliingia tarehe 25 wakati najifungua
Hapana.
Make nilienda hospitali ya pale Makete wakampima
Nauli umechangiwa wapi? Kanisani.
Nimekuja hapa nikapata ndoa kanisa, hiyo ndoa kwa
Hebu shikilia na hii.
Zote kwa pamoja
Zishikilie zote mbili. Yaani tutafuta ni kitu tofauti tunachofanya leo. Kigoma unafanya shughuli gani?
Kigoma.
Baba yake yuko wapi?
Yuko Kigoma na yeye kazi ilikuwa ya ukulima.
Lini uligundua kama mwanao ana tatizo la moyo?
Ilikuwa mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Lakini maisha kabla hapo alikuwaje?
Yaani kipindi ni mzaa alitimiza wiki 2, nikaanza kuona mapigo ya moyo yanaenda tofauti. Nikawa naulizia jamani, mimi mwanangu mapigo ya moyo yako vizuri. Wakawa nasema watoto wachanga ndivyo wanavyopumua. Nikasema hamna. Mbona wengine wote niliozaa nilikuwa sijawahi kuona wanapumua namna hii. Basi hali ikazidi, homa hapa na hapa, mtoto akawa anapumua, yani kifua kimebanwa. Nikatoka hapo nikawa nimeenda hospitali ya Kifika pale wanasema pneumonia. Hapo hapo anaandikiwa sindano za kusaa.
Anaanza kutibiwa pneumonia hapo.
Na akitibiwa ile ya kupumua inapungua kidogo. Anaenda kama muda wa wiki 3 mwezi, ile hali inarudi vile.
Ana miezi mingapi? Miezi 7. Unatokea wapi? Wapi? Kongo. Ah, okay. Kwa mtoto wako wangapi? Watatu. Lakini wengine hawana changamoto hii. Hapo hapo. Naendelea vizuri.
Hao mheshimiwa, kutoka Kongo tunawapata wengi kwa sababu hizi huduma hazipo Kongo, na changamoto yao kubwa.
Hawa wengi wao kina mama wanakuwa wakupata chanjo. Kuna chanjo inaitwa ya rubella. Sasa wale ni virusi. Kwa hiyo wale wakati wa wajawazito wanaingia wanaenda kushambulia mtoto kule ndani. Kwa tunapata wagonjwa wengi sana kutokea Kongo sasa hivi. Kwa sababu wakirudi kule wanaeleza wenzao then tuna nani.
Pole mama.
Asante.
Hata
Lakini sasa hivi kidogo anabadilika, ameanza kuwa fresh.
Sasa hivi kwa kweli ana mabadiliko kubwa
Alikuja hapa alikuwa amekata tamaa.
sana.
Alikuwa amekata tamaa.
Tutamhadisia baadaye. Asubuhi sana.
Tamhadithia.
Au tutamrusha.
ni ngumu. Unajua yani hakuna kitu kigumu kama unakuwa wewe hujui kinachoendelea, mtoto analia, alafu yale maumivu yenyewe huwezi kuyaelezea, alafu hujui ataacha saa ngapi. Unajua ile njaa angalau mtoto akilia, si unakoroga uji unampatia anakunywa, ananyamaza. Sasa hii hapa unaweza kutamani apewe hata dawa ya usingizi. Yaani labda alale ili aweze ku. Lakini umefika mikono salama mama.
Kweli namshukuru Mungu kwa sasa hivi alipofikia.
Kwa sisi tunakuombea na tunaamini madaktari watakupa nguvu kupitia dawa zilizopo. Haya. Shosti, pole. Wangapi huyo?
Sauti hawezi chochote, hata kula kinamtoka mdomoni.
Wa pili. Anaendeleaje lakini?
Lakini saizi ameimprove.
Anaendelea vizuri. Ameshafanya operation? Bado kwenye vipimo. Okay. Anaitwa nani? Sef. Unatokea wapi? Ah, Tanga. Sef. Eh. Eh. Ah. Eh. Eh. Eh.
Jackie. Yeah.
Ah. Mambo. Mambo. Mambo.
Usifuate sana close up, hataki nani, namchukua Makonda tu.
Ana miezi mingapi? Ni 7.
Saba.
Mwambie na mwana anaugua, atakuja watu wa milita.
Na. Eh. Nasikia malaika wa watu hajui hili wala lile. Kwanza akikuu kianza kumsimulia anasema kwani ilikuwaje?
Hata ukimuulizia mama yake historia yake mwenyewe anasema jinsi alivyolazwa mpaka leo anavyomuona.
Naam?
Nasema hata hapa mama ukimuuliza hali ya mtoto wakati amelazwa na sasa hivi atakwambia utofauti wake.
Ni tofauti. Ulikuja lini hapa?
Hapa nilikuja Jumatano.
Jumatano. Leo
Jumanne, karibu wiki moja.
Jumanne. Kwa karibia na karibia wiki.
Siku 6.
Hali uliokuja nao na mawazo yako kichwani yalikuwaje?
Alikuwa tofauti. Alikuwa na hali mbaya.
Kwa ni mbaya. Na ni mwenyeji hapa au una ndugu?
Hapa ni sio mwenyeji.
Sio mwenyeji. Mwingine anaendelea vizuri kabisa. Yeye mkubwa wa kwanza.
Huyu mkubwa anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 5.
5. Lini ulijua na hili tatizo?
Nilijua alikuwa na miezi 5. Nilikuwa mapigo yake ya moyo yanabadilika.
Yalikuwa yanabadilika.
Anapiga yani anaenda kasi sana. Sasa kila nikiwaambia watu wanasema yuko kawaida tu. Nikasema hapana. Sasa alipokuwa haja kushikwa na kifua, kifua kinambana, nilipompeleka hospitali huko nyumbani ndo wakaniambia huyu mtoto mpeleke Muhimbili kwenye vipimo zaidi, ndo kaja kujulikana ana tatizo la moyo.
Ah, okay.
Na sasa hivi anasubiri kupima CT scan ya moyo. Kuna wakati mwingine tukifanya kipimo cha moyo echo, kuna vitu ambavyo tunakuwa hatuvioni vizuri. Kwa hiyo tuna order mtoto afanyie CT scan ya moyo, ambayo kwa watoto kama wakifungulia bima itakuwa ni vizuri, sababu wakati mwingine inakuwa changamoto. Mtoto anatakiwa kufanya CT scan ya moyo na mama hana hela, inabidi kutafuta mambo ya social issues na nini kwa ajili ya kumsaidia. Wakati akiwa na bima inaleta unafuu. Mtoto anafanya CT scan mapema, tuna discuss na madaktari wa upasuaji wanaiona, and then tunaweza kupanga tunaweza kumsaidia mtoto vipi baada ya hapo. Kwa hiyo mama anaweza kukaa na mtoto kwa muda wodini, inatafutwa hela ya CT scan.
Kwa sababu ya kukosa maskini.
Na plani ya kumtibu baada ya hapo inachelewa kwa sababu tunatafuta jinsi ya kumsaidia.
Tatizo linazidi kuwa kubwa zaidi.
Yes.
Na kile kipimo kina gharama gani?
Nini?
Cardiac CT
CT scan. 300,000 nafikiri.
300,000.
300,000.
It is very expensive. Kwa sababu kwa mtu ambaye anakuja kwa mkopo wa nauli au anakuja kwa kuchangiwa na kanisa aje.
Yes. Hawezi
Okay. No, nafikiri wewe nione tunaweza kuincrease pia namba.
Namba ya wale ambao despite ya kuwa na ustawi wa jamii tuka create a room ya kwako, yule unayemuona huyu kwa hali alionayo na mazingira yake, unamdondosha kwenye mfuko wangu, anaingia anapata bima yake ana
Sawa mheshimiwa. Tuna ustawi wa jamii ambao wanafanya screening hiyo kujua ukweli kwamba mtu ana
Yaani wao wanakuletea tu kwamba huyu tumegundua 100% kwamba sababu kuna ile ya kusamea upande wa serikali, lakini tunaweza kutafuta dawa wadau tuka create mfuko maalum.
tuna kitengo cha ustawi wa jamii.
Kama wale 500 wale leo tunawalipa watu wa national nani watu wa bima ya afya, ili wakishaingiza kule unanipa majina tunawapa, wanawapatia kadi. Mama, Mungu akubariki, mwanao atapona na utarejea kwa furaha. Bale. Kweli? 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 Kweli?